Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa ISTV kwenye Mic in the next MVP in Tanzania, you can call me M. Na leo nipo na Charlie ambaye tutapiga naye mastori tupate kujua hali halisi ambayo ipo kitaa mpaka time hii hapa. Bila kusahau kama utakuwa hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment kwa ajili ya kupata mastori kibao kutoka hapa kwetu katika mji wetu wa kujidai. Vipi hali?
Poa.
Unaendeleaje?
Salama.
Naona umepoa sana na upo kinyonge.
Na kawaida tu ya maisha.
Kawaida ya maisha. Okay, sawa. Bila shaka wewe ni mama, si ndio?
Ndiyo, mimi ni mama.
Okay, tunapozungumza mama kwanza, neno mama tunakuwa tunapata kitu gani?
Neno mama, cha kwanza mama anapaswa pewa heshima zake, na mama, jina mama ni mtu ambaye shapitia mengi zaidi hapo nyuma. Ndiyo.
Okay, sawa. Lakini tungetamani kujua kwako wewe ni vitu gani ambavyo au ni kitu gani ambacho kisha kukukuta kwenye maisha yako mpaka uje ukamilike kwa mama.
Ni vingi tu, yani ni vingi. Nikivianzia hapa hata sijui tutaenda fika wapi. Kwa ni vingi tu na ndo hapa kidogo juu umeniuliza. Yeah.
Sawa, hapo tungetamani tuanzie hapo tupate angalau ka story kadogo tu.
Sawa. Story yangu ni kama hivi. Ya, niliwahi kuzaa na mwanaume ambaye sikukuwa natarajia kuzaa naye.
Yaani uliwahi kuzaa na mwanaume ambaye hukutarajia kuzaa naye. Labda ilikuwa vipi mpaka uzae na mwanaume ambaye hukutarajia kuzaa naye?
Niliwahi kuishi kwa mahusiano na mmoja mkaka hivi. Tulipendanaga, tukaishi. Ananiita sehemu naenda, au anakuja nyumbani pale tunakaa. Sasa sijui hata nikuelekeze vipi. Akanipigia simu moja siku, nikute hapa, naenda. Ila nikimuonesha mwenzangu hisia za kile mapenzi, mwenzangu hana kabisa. Tunaongea tu na anakuwa serious na kuongea, lakini umshike kidogo hivi anakuwa anakwepa.
Yaani yeye hakuwa romantic.
Yani anakuwa tulii kabisa. Nikimsogelea hivi naona anakwepa. Nikaona labda hataki kwa muda huu. Katokea moja siku akaja nyumbani kwangu. Akafika pale. Yeye ndo alinipigia simu siku hiyo na kuja huko. Akaja. Nikakutana najiandaa kama mwanamke. Yeah, nikajiandaa kabisa, nikaweka mambo sawa hapa. Mpaka tu juu nisha miss kinyama.
Bwana, kwa hiyo wewe ulikuwa umejiandaa special kwa kumkabidhi vitu vyake.
Yeah, nilikuwa najiandaa kabisa. Kuona sasa mwenzangu nakutaniwa najichora kitandani, mwenzangu hata elewi. Ninapomshika hivi hapana, ninapomshika hivi hapana. Nikashindwa kuelewa. Kukafikia siku akanipigia simu. Aliyonipigia simu alikuwa rafiki yake. Nakuja huko, rafiki yake akaja paka nyumbani. Akaniambia hapa nafuata tufanye mambo yetu. Nikamwambia mambo gani? Si mimi ni shemeji yako? Asi hapana. Mimi nahitaji tufanye tendo la ndoa mimi na wewe. Nikamwambia wewe umetumwa au? Ase ndio hivyo ninavyofuata. Hapo hapo nikachukua simu nikampigia. Nilipompigia,
Ukampigia mpenzi wako?
Ya, nikampigia yule mpenzi wangu. We vipi? Mbona naona rafiki yako huko akaja eti anataka tufanye. Kwa umemtuma au? Ase ndio. Imekaaje hiyo mpaka ukatuma rafiki yako au unanichukulia poa au? Ase ndio hivyo tu. Nilimkatalia yule rafiki yake akaenda.
Labda hapo baada ya yeye mpenzi wako kuambia kwamba amemtuma rafiki yake aje alale na wewe, na baada ya kumkatalia rafiki yake na mpenzi wako, ukuhisi labda kuna hatua nyingine ambayo labda mpenzi wako atakuwa amechukua?
Hapana, mimi nilionaga labda ni drama, labda wananijaribu hivi wachukulie labda mimi ni malaya. Kwa hiyo nilimfukuzaga nikamwambia subiri, mimi nitaongea na mtu wangu. Akaja mtu wangu sasa, nikaongea naye, we vipi? Akasema hapana, ile nilikuwa naitumikisha kwa uhakika kabisa. Jua nini? Mimi sina nguvu. Yaani sina nguvu za kukuridhisha wewe, yaani sina nguvu za kukufanya chochote kile. Na hapa nikudumie tu na mambo yaendelee, lakini kuhusu hiyo tendo na ninavyoona wewe unahangaika sana. Sasa tunapoishi naweza nikakuharibisha bure, bora Nikutafutie mtu wangu wa karibu au anakuridhisha, ila mahitaji yoyote ile utakuwa unaniambia mimi.
Kwa hiyo yeye jamaa alikuwa radhi mtu mwingine ale tunda yeye agharamie.
Ndiyo.
Kwa sasa wewe kwa kuwa baada ya kuambiwa hiyo story kwanza wewe uliipokeaje baada ya kusikia kwamba mpenzi wako ndio hivyo tena hawezi kufanya yale mambo ya kuchikuchi otai?
Nililiaga sana. Na ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Yeye naye alikuwa anaongea lakini kwa machungu kuona yeye naye ananipenda, lakini niliona hakuna namna kusikia yeye naye anasema eti na mimi sitaki uende mbali na mimi, nataka niishi na wewe. Kwa hiyo ufanye hicho kitu ili tuendelee kuishi. Kaona sio mbaya. Kukapita kama siku 3 kama 4 hivi tena ule rafiki yake akaja.
Rafiki yake tena anakuja alale naye.
Yeah.
Labda wewe kutokea kumuuliza swali rafiki mtu, labda una ujasiri gani wewe kufanya kitu kama hichi?
Nitamuulizaje na wakati ndo baba mwenye nyumba ameshaamua. Sikukuwa cha kufanya na wakati ule ndo mwanaume ambaye nilikuwa namtegemea. Nikaona basi sio mbaya kama hivi ndo alivyoamua kwa roho moja, basi twende humo humo hivi. Tukafanya hiyo tendo, tukamaliza. Kufika mwezi ujao nikajikuta niko mimba. Nikamwambia nishakuwa mimba. Alifurahi. Unajua kufurahi
Yaani mtu anafurahi kwenye mimba ambayo sio ya kwake.
kwenye mimba sio ya kwake. Yaani alifurahi mno. Eti asante sana, asante sana. Nikamwambia wewe umechanganyikiwa, mimba sio ya kwako. Eti asante. Ase nimeshukuru sana. Izae usitoe, gharama yote ndafanya. Kamwambia huyu mwanaume amechizika au? Tukaishi. Huyu anakuja na kumaza mimba, yeye anatoa tu huduma vizuri.
Kwa hiyo kulikuwa ambaye ni muhusika kutoa huduma na ambaye anahusika kukazia mimba.
Ndio.
Kwa sasa wewe hali ile kwanza kwako ulipokeaje ukiwa kama mwanamke?
Da, kuona tu ndafanyaje? Ni hivyo tu, nilipokea hivyo uchungu nyingi sana, kulia sana, nawaza sana, kwa nini? Mungu, hii ni kipimo maisha ambayo umenipa au? Kuona tu basi kama hivi ndio ulivyo niandikia Mungu, basi ndaenda hivyo hivyo. Sina namna.
Na baada ya hapo ilikuwaje sasa?
Mimba ilikomaa, ilipokomaa ikazaliwa. Ilipozaliwa akasema jina atatoa yeye. Okay.
Yeye ambaye sio mwenye mimba.
Yeah. Akasema sawa, hakuna shida. Mtoto alikuwa ashakuwa na mwezi, akaanza nahitaji mtoto. Nikamwambia hapana, mtoto bado mchanga.
Ngoja kwanza, yeye alikuwa anahitaji mtoto au alikuwa anahitaji wewe na mtoto mwende mkae sehemu moja?
Hapana. Tulipokuwa kwanza tunaonana hapo mwanzoni, nilikuwa sijafikaka kwake, yani chochote kile kuhusu yeye, maisha yake nilikuwa siyajui. Alikuwa anakuja tu tunakutana huko, sijui kama wapi wapi huko, Na akija anakuja nyumbani kwangu, lakini mimi kuhusu nimwambie eti twende kwako, sijawahi. Sasa kusikia sasa eti nahitaji nichukue mtoto niende naye, nikamwambia hapana, huwezi kumchukua mtoto hivyo. Cha kwanza mimi sijui kwako, sijui naishigi wapi, hapana. Hapa cha kufanya twende kwanza kwako nione kwako. Ase hapana, muda wewe kuona kwangu hajawasili, kwa hiyo utapaonaga tu. Ila ninachoomba hapa ni mtoto. Nikamwambia huyo mtoto bado ananyonya tena wa mwezi mmoja, umpeleke wapi? Ndo hivyo tu, kang'ang'ana sana. Nikamwambia kama ni hivyo nenda, mimi sitokupa mtoto. Aliendaga, ila alienda na nuna sana. Akaenda. Siku nyingine tena akaja hivyo hivyo, naomba mtoto utanipa unipe? Nikamwambia oh, una ambacho unatafuta wewe sio mtoto. Mimi nakwambia mtoto siwezi kupa, bado mtoto mchanga, nitakupa umpeleke wapi? Kwanza mahali unapoishi mimi sipajui. Sasa upeleke mtoto wangu tu, hapana. Siwezi kupa.
Labda tujaribu kurudi nyuma kidogo. Hapo baada ya wewe huyo jamaa ambaye sio baba halisi huyo mtoto kwanza kumuomba wewe mtoto, ukufikiria labda kumpigia simu mwenye mtoto wake halali?
Ye mwenyewe nilipozaa tu huyo mtoto na huyu mume wangu alipoacha natoa tu jina. Ule rafiki yake niliyekuwa na date naye sikumuonaga, na mpaka nilipofikia mtoto alipozaliwa ashakuwa na mwezi. Si simu si muoni. Yaani haja yake labda ilikuwa tu ni hiyo kuzalisha tu na ondoke zake. Sikumuonaga na sikujuaga ambapo anaishi. Niliyekuwa sana muona ni mume wangu na anakuja sasa kudai mtoto, ampeleke mtoto. Sijui anampeleka wapi. Mwenyewe alibebeshaga mimba, sikumuonaga tena mpaka unizalia.
Kwa hiyo tuseme sasa mpaka time hii hapa, hatua gani ambayo ulichukua ukiwa kama mzazi dhidi ya kumlinda mtoto wako?
Mimi nilikataa. Sasa kukafikia siku nikaa nimelala. Mimi nilipolala nikaota ndoto ni yeye ananikujia usingizini na kunidai mtoto. Sasa hali aliyokuwa ilikuwa inaogopesha kidogo. Alikuja mwali fulani hivi kama mtu mrefu sana, yani mavazi anayovaa, yani sikumuelewa kivile, nikastuka. Nikajiuliza huyu mtu anakuja kunidai anipe mtoto. Cha kwanza mimi simuelewi kama alikuwa anavaaje. Acha nimpigie simu. Nikampigia simu huo usiku, akapokea. Vipi, poa, uko sawa kabisa? Nipo sawa. Ha? Imekaaje? Na wakati natoka kumuota sasa hivi anakuja yote iko vibaya, naogopesha. Hapa hapa amepokea simu. Nikapotezea. Asubuhi yake akaja, tanipa mtoto unipi? Nikasema sikupi mtoto. Ufae nini? Ufae nini? Sikupe mtoto wangu. Asio sawa. Ilikuwa kesho yake nishakuwa ndani, nilionayo nyoka.
ISTV.